Saluti, mchezo umemalizika, mmepoteza mbele ya mpinzani wenu Young Africans mara sita mfululizo. Kwako hii ni tafsiri gani?
Cha kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Mchezo ulikuwa mchezo mzuri wa kuvutia na timu zote zimeonyesha zilikuwa zinacheza. In short nime enjoy ball.
Of course.
Lakini kuna mambo ambayo sija enjoy kabisa, yani sijaridhika nayo.
Kama yapi?
Why?
Ehe.
Wakati tunasema Simba limefungwa mara sita. Sawa, kwenye rekodi inakuwa hivyo. Lakini katika mechi hizo nilizofungwa kuna zingine za dhulma ndani yake. Kwa maana kwamba tulivyoona matukio yanakuwa ya dhulma mengi, tukakubaliana kwamba waamuzi wanaochezesha hizi dabi watoke wapi?
Nje.
Watoke nje.
Sawa sawa.
Mechi ya mwisho nikafungwa halali kabisa, bila yani kabisa, naona kabisa hii mechi nimefungwa.
Bila kelele. Sahihi.
Ile mechi ambayo ya kuamua bingwa ni nani iliyoamuliwa Dodoma, ile nikakubali. Lakini hii naona tena waamuzi wamerudi tena waamuzi wa kwetu. Kwa nini nakuwa na doubt sana na waamuzi wa kwetu?
Sahihi.
Goli ambalo nililofungwa napata wasiwasi. Mohamed Mkono ambaye ana beji ya FIFA, sijui ana beji ya CAF, ni ule wa kutokushindwa kutafsiri kanuni kwamba mchezaji anapokuwa kwenye offside position, kuwa kwenye offside position sio kosa. Kosa kunufaika na mpira ule, ile ni kosa. Nashindwa leo kujua Mohamed Mkono. Hii mechi ni game ambayo Mohamed Mkono ametuuma kabisa yani.
Mnalia na waamuzi.
Of course lazima nilie na mwamuzi kwa sababu gani? Pacome Zouzoua alikuwa katika offside lakini ule mpira hakuupata.
Sawa sawa.
Lakini katika sheria offside, sheria namba 11, unapokuwa kwenye offside position, touching a ball au kuonyesha movement, hiyo inahesabika kama umefanya nini? Umeucheza mchezo.
Sawa sawa.
Yeah. Sasa mimi nashangaa Pacome Zouzoua alikuwa kwenye eneo la offside japo hakugusa mpira, baadaye akaja akamhide kama Rushine De Reuck, baadaye mpira ukaja akafunga.
Sawa sawa.
Na Mohamed Mkono anarudi kati anaonyesha kwamba ni goli.
Sawa sawa.
In short ni game ambayo tumefungwa kwa kudhulumiwa sana. Lakini all in all kwa timu ninayo.
Timu kelele, kwa nini mmekuwa wanyonge mbele ya Young Africans?
Timu ninayo.
Mashabiki wa Simba wanalia, kwa nini kila siku ni nyie na Young Africans?
Of course kama unavyoona mauzauza kama haya, mauzauza hapa ni kama referee wametufungisha hasa Mohamed Mkono, hilo ni la kwanza. Lakini la pili niseme Rushine De Reuck, what a player, what a talent.
Of course.
Kila mmoja ameona jinsi ambavyo mchezo unaochezeka, lakini Nabi Kamara fantastic. Kwa hiyo ninaweza nikasema kwa timu ninayo.
Mlistahili kushinda leo?
Of course nimefungwa mechi ambayo sikustahili kufungwa. Cha kwanza, kipindi cha kwanza on target 4, nimefanya on target 4, Kibu Dennis 2, Abdulrazak Hamza 1 na Shomari kama sijakosea. Mtani wangu hajafanya on target.
On target.
Ina maana kipindi cha kwanza ilikuwa ni walimu kucheza na saikolojia. Mwalimu wa mtani wangu kaanzisha midfield watatu, Duke Abuya, Azizi Andambwile pamoja na Mudathir Yahya. Kwa hiyo timu yote ikawa inaonyesha kwamba ni inafanya transition to attack. Lakini sisi Simba Sports Club tulikuwa tumeweka viungo kama wanne, yani washambuliaji wanne, Elie Mpanzu, Steven Desse Mukwala, Jean Charles Ahoua pamoja na Kibu Dennis. Kwa hiyo utaona Simba ilikuwa inafanya more aggressive, more transition to attack kuliko mpinzani wangu alikuwa anafanya nini? Defending midfielder. Kwa hiyo game ilipokuja kuchange ni baada ya sabu ya mwalimu ya unexpected, yani ya kutokutarajia kwamba Abdulrazak Hamza baada ya kuumia, sijui kama kaumia, sijui the same tuchukulie kama kaumia. Yes, baada ya hapo hiyo ndio waga inamuumiza mwalimu kwamba hii inakuwaje, ni muingize wapi, lakini alipofanya sabu bado ilikawa inaonekana vizuri. Kwa hiyo kipindi cha pili mwalimu wa mpinzani wangu akaona kwamba tunacheza sana chini. Kwa nini tunacheza chini? Inatakiwa tufanye nini? Tuingize watu ambao wanaokimbia, na wenyewe wakaingiza wanaokimbia, walau wakaanza kusogea. Baada ya kutufunga goli la dhulma, maana mimi niite goli la dhulma, kidogo kuna dakika fulani wakaanza kupossess mpira. Alipoingia Ekue akaanza kuonyesha anaondoka, timu inacheza. Baadaye Simba Sports Club tukarudi kwenye mchezo, lakini haikuwa bahati, hatukupata bao, baadhi tumekosa magoli.
Taswira njema, nyota njema huonekana asubuhi. Kombe la kwanza la ngao umepoteza. Fadlu alisema msimu huu ni msimu wa mataji. Kwako hii inatoa tafsiri gani?
Of course ni kweli, kuna kitu kinaitwa aim high. Unapokuwa unatengeneza malengo lazima uweke high expectation, malengo ya juu. Huwezi katika timu kubwa, timu namba 5 barani Afrika ukasema mimi ndoto yangu ni kupoteza vikombe, hapana. Kwa hiyo katika hiyo high expectation ni vizuri, lakini kuna kitu kimoja ambacho nimeona humu ndani tunakosa X factor. Yani mchezaji, of course mchezaji yani huyu ni kwamba anaweza akaamua mechi the same, yani yeye peke yake.
Ile X factor ambayo ameizungumzia Fadlu.
Mfano kipindi cha nyuma Fiston Kalala Mayele, unaona kabisa mechi hata ikiwa ngumu vipi, unaona ye mwenyewe binafsi anaweza akaamua nani, lakini asilimia kubwa sisi tuna pasa wengi, yani wapiga pasi nini, tunacheza yani in short, leo timu yangu ilicheza lakini haikucheza ile kikubwa zaidi, kwa sababu asilimia kubwa tulikuwa hatuoni penetration kwa nani.
Yeye mchezaji kama mchezaji anaamua.
Ndio maana uliona Kibu Denis kacheza vizuri sana, lakini alikuwa anakosa yule mtu wa kumchomekea pasi ili afunge. Lakini
Unamzungumzia mchezaji kama nani Young Africans ambaye anaweza kaiamua mechi?
mimi nazungumzia timu yangu,
Kwa timu yako sasa mnamkosa mchezaji kama nani?
ndio maana nimekwambia tunamkosa mchezaji kama Fiston Kalala Mayele. Unaona kabisa timu inazidiwa, anachukua mpira anaenda na anaonyesha kabisa hapa kuna jambo fulani.
Sasa
Lakini niseme kwamba even though we are defeated but we have played well and to show good performance. Ijapokuwa tumefungwa lakini tumeonyesha mchezo mzuri, lakini timu ninayo.
unafikiri Soa angekuwepo angeweza kuamua mechi siku ya leo?
Waswahili wanasema hakuna ajuaye siku ya kesho hata mtunzi wa kalenda. Lakini unaposema ange, kwa sisi tuliopita shule ni sentesi shurutia. Na katika mpira hakunaga sentesi shurutia. Ange, asinge. Kuna mtu anajisahau kabisa anakwambia ile aliyoruka Kamara asingekuwa kipa pale. Sasa asingekuwa kipa pale limewekwa nini? Kwa hiyo sipendagi sana kufikiria hivyo, napendaga kuzungumzia mchezo ambao niliouona binafsi. Nimeridhika in short kwa timu ninayo, nimeridhika na performance ya timu yangu, lakini ambacho nimechukizwa sana, nimechukizwa kwa marefari hasa Mohamed Mkono, ni mchezaji ambaye ametuuma, lakini watu ambao wana of course sijui ni TFF sijui ni bodi ya ligi, kwamba yale makubaliano ambayo tulisema kwamba kwenye dabi atoke mwamuzi kutoka nje, vipi tena mbona kama yanabadilika?
Kwamba dabi
Kwa sababu gani? Kwa sababu asilimia kubwa nakuwa naumizwa. Leo hii nimeumizwa na mwamuzi Kayoko alishawahi kuniumiza, Risasi kaisha kuniumiza. Yaani ni mechi ambazo nafungwa, ndio maana nakwambia hivi, katika hizi mechi sita kuna mechi ambazo nimefungwa kihalali na mechi ambazo nimefungwa kidhuluma kama hii niliyofungwa.
lakini wana Simba ondoe shaka timu wanayo msimu huu.
Of course wana Simba nawaambia kabisa, washa wifi na usizime data. Msimu huu tunalo bonge la timu kabisa kabisa, mimi nakwambia.
Mnaelekea kimataifa, hii haimpi pressure.
Of course sidhani kama itakuwa ina pressure sana kwa sababu katika hizi nani za mwanzo mwanzo hizi mechi za mwanzo mwanzo ni unacheza na mpinzani ambaye bado hana ile intensity ya hali ya juu.
Of course. Ana nguvu. Sawa sawa.
Kwa hiyo pale ambapo maji sasa uko mbele yatapoanza kujitenga na mafuta ndio sasa tuanze kuna
Kwa hiyo hii kufungwa leo kuelekea mechi ya kimataifa mipi pressure yote?
hainipi pressure, lakini malizia kufungwa kwa dhulma. Usiseme tu kufungwa hivi vya nimefungwa kwa dhulma.
Bana mzee wa saluti, shukrani kwa leo.
Basi bwana, shukran na niwatakie kila la heri. Asante sana.